Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Lucas Mwakatundu, Kaimu Kamanda Polisi Mkoa wa Manyara. Kitengo cha TPF-NET kwa mtandao wa polisi wanawake wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Manyara, tukiwa tunaelekea kwenye miaka 30 ya Beijing, tuna kauli mbiu yetu ya kupinga ukatili, chagua kupinga ukatili. Kwa hiyo polisi, mtandao wa wanawake polisi mkoa wa Manyara, tumeamua kwenda kutoa misaada mbalimbali ya mahitaji kwa watoto wenye wanaoishi katika mazingira magumu, pamoja na kutoa elimu ya namna ya kujikinga na vitendo vya ukatili. Na katika zoezi hili tumechagua kituo cha kulelea watoto wa aina hiyo kilichopo Managa. Naomba wananchi wa Manyara wote kwa umoja wao waungane na taasisi mbalimbali zote zinazoshiriki katika kupinga ukatili ikiwemo Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za vitendo hivyo ili viweze kushughulikiwa mapema.
Kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 11 tumekuwa na siku 16 kwa ajili ya kupinga ukatili, na kauli mbiu yetu ilikuwa ni kwamba Beijing, kuelekea miaka 30 ya Beijing, tuchague kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ya kuhamasisha wananchi na wadau mbalimbali ili waone umuhimu wa kuweza kila mmoja wetu kusimama kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwamba kila mtu ana wajibu wa kukataa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumekuwa na hii program kuanzia tarehe 25 na leo tumefika hitimisho. Lakini katika kufika hitimisho tukaonelea sisi mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Manyara tuje tutembelee kituo hiki. Kama mnavyokiona, hiki kituo kinatumika kwa ajili ya kulelea watoto yatima, lakini na wale ambao wamekumbana na mazingira magumu. Na kama mnavyoona hali halisi ilivyo hapa, na sisi kama wadau ambao tumechagua kutokomeza ukatili wa kijinsia, tumeona siku hii ya leo tuwe sehemu ya kuhakikisha watoto hawa wanakuwa kwenye mazingira mazuri. Kama mnavyoona uhalisia, eneo hili bado halijawa zuri sana, lakini tutambue kwamba mkoa wetu wa Manyara unakabiliwa bado na vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kila mwananchi ajitokeze kwa ajili ya kupambana na ukatili wa kijinsia, na sisi tuwe sehemu ya kukataa vitendo vya ukatili katika maeneo yetu. Lakini vile vile tukumbuke sasa haya maeneo ambayo yanatumika kutunza wale watoto tayari wameshakumbana na hivi vitendo au wengine hawana wazazi, kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira mazuri. Katika hiki kituo chetu kama unavyoona kuna changamoto bado, kunahitaji maboresho. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanamanyara tujitokeze kuhakikisha kwamba kituo chetu hiki cha Hosana kinaimarishwa na kinakuwa kwenye mazingira ya ubora, kwa sababu kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto wale wanaokabiliwa na mazingira magumu, lakini vile vile kwa wale watoto ambao hawana wazazi na wanakuwa kwenye hatari ya kuweza kupata vitendo vya ukatili wanapokuwa kwenye jamii ambazo sio salama. Na pia ni washukuru kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye kama mlezi wa mtandao huu tangu tumeanza programu hii ya uelimishaji tarehe 25 mwezi wa 11, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanikisha, lakini tunapeleka ujumbe kwa jamii kwamba wajibu wa kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vinatoweka ni wajibu wetu sote, na wala si jukumu la jeshi la polisi peke yake au la ustawi wa jamii au la NGOs. Kwa hiyo kila mwananchi mahali alipo akatae vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru polisi wote ambao wametutembelea siku ya leo. Kwa kweli siwezi kutaja kwa vyeo maana siwajui, ila tumefurahi leo kutembelewa na nyie, kuja kutembelea watoto wetu. Kwa kweli tumefarijika mno mno, na tunaona hamkuja mikono mitupu, mmekuja na vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati na kwa niaba ya watoto nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyie polisi kuja kutembelea siku ya leo. Kwa kweli tumefurahi mno mno. Kituo chetu kilianza 2016, Lakini tulianzia huko Arusha, na baadaye 2018 kutokana na changamoto pale tulipokuwa, anti ambaye tulianza naye ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi wa kituo alipata matatizo ya tumbo, akapata kensa, kwa hiyo akawa amefariki. Na wakati huo nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ni nyumba ya kwake na mume wake na watoto wake. Lakini sasa alivyofariki pale wakawa wanasema kwamba hawataweza kuendelea na sisi kwa kuwa maono yalikuwa ya kwangu na anti. Kwa hiyo ndo wakasema kwamba tutafute namna ya kuhama, na kwa kuwa mimi ilikuwa makao yangu ni huku, nikaanza kutafuta nyumba huku. Kwa hiyo ilivyofika 2019 kaanza na ni mchakato wa kutafuta nyumba huku, ndo nikapata nyumba maeneo haya. Na wakati natafuta nyumba nipate changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu anaona labda unavyolea watoto labda kuna hela au kuna namna fulani unakuwa unajitafutia kipato, kumbe ni ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo sasa unaenda kwenye nyumba ya mtu anakuambia nyumba hii ni milioni 3, milioni 5. Hivyo ndo changamoto ambazo nilizipata, lakini namshukuru Mungu nilivyokuja hapa nikapata hii nyumba, na bahati nzuri tukapata watu ambao wakutufadhili kwa ajili ya kutulipia kodi mahali hapa, na alitulipia kodi miaka 3 hapa. Kwa hiyo tulihamia hapa rasmi 2020 mwezi wa 3 mpaka leo tuko hapa, na tulianza na watoto 8 wakati tuko Arusha, baadaye tukaongeza wakafika watoto 16, ndo tulihamia nao hapa. Na baada ya kuhamia hapa tukaongeza watoto tena, na watoto hao tunapata kupitia maafisa ustawi na viongozi wengine wa mambo ya nini. Kuna watoto wengine unakuta wamefanyiwa ukatili, kwa hiyo tunaletwa pia na maafisa ustawi hapa. Kwa hiyo 2020 tulivyohamia hapa tuliongeza watoto wakafika watoto 22, na mpaka sasa hivi tuna watoto 26, ambapo kuna yatima, kuna waliotoka mazingira magumu, kuna ambao unakuta wamefanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, tuko nao hapa. Na watoto wote hao wanasoma na wanasoma kupitia sisi, na wanakula, wanavaa, wanahitaji kufanyiwa mambo mengi, wanahitaji bima za afya, na unakuta sisi hapa tunahangaika kwa ajili ya kuwafanikishia hayo. Na mpaka sasa hivi tuna watoto hao 26.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Asanteni sana.
300 hiyo.
Kuelekea miaka 30 ya Beijing.
Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kuelekea miaka 30 ya Beijing.
Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kuelekea miaka 30 ya Beijing.
Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.